Linda moyo wako vizuri, ukakaa na Yesu sawasawa, kibali cha Bwana kitaenda na wewe. Wachumba hawa waliotangaza leo ni kweli tumewafurahia, na wenyewe wamefurahi, wameenjoy, lakini pasipo Yesu hawataweza kufika. Ndio maana tunawashauri kwamba waendelee kukaa na Yesu, maana Yesu ndiye kila kitu. Yesu ndiye atakayewafikisha kule waendako. Na mimi niseme mchana wa leo, Yesu ndiye atakayekufikisha kule uendako. Yesu ndiye atakayekukusaidia, atakufanikisha, atakubariki na malengo yako yatatimia, lakini Yesu akiwa namba moja. Mchungaji mmoja wa kule chini Ikuini anaitwa Sambode fulani Makata. Mchungaji Makata aliandika baisikeli yake Yesu namba moja. Yesu namba moja. Watumishi wa Bwana walikuwa na baisikeli kipindi kile, walikuwa kwenye baisikeli zao hawaachi tu hivyo, wanaweka medigadi, alafu wanaweka hapo nani fulani hivi, wanaandika hapo ujumbe wa Bwana. Kwenye nyumba Bwana ukipita kule malangoni kwao unakuta pameandikwa Yesu ni jibu, Yesu ni Mwokozi. Lakini leo viko wapi? Sasa ukaenda nyumbani kwa watu ukakuta sijui mara si ni nini. Hakuna tena zile jumbe. Hata mtu akija na bisha hodi anakutana na neno Yesu ni Mwokozi. Wapi?